Konde kama Konde leo ametoa vitisho kwa namna moja ama nyingine, amejigamba. Wale wasanii ambao hamna level za kumiliki Range Rover msijilinganishe na yeye, kwa sababu msanii yoyote ambaye hajafikia level hiyo basi hana uwezo wa kukompiti na bebi wake aliyepita, na hatamani hata kumtaja jina kwa sababu anajua mnajua kuna bebi aliyepita kampa Range Rover. Konde leo baada ya hii story kuweza kuwa miongoni mwa story ambazo zimezua gumzo, of course nilitaka nisiiweke hewani kwa sababu ni miongoni mwa story kama story zingine ambazo pia leo sikufanikiwa kuzipata na kuzileta hewani kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini this time nimepata nafasi nikasema ni lazima mwana Has_billion afahamishwe juu ya hili. Of course pia apate ufahamu yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa story hizo ni hii story mpya ambayo Konde ameamua kuiweka hewani. Labda tu kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kilijitokeza, yani ni nini ambacho kili happen mpaka Konde akazungumza ambacho alikuwa amekizungumza, nikusomee tu yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameandika. Nadhani itakuwa rahisi sana kwa upande wako wewe pia kuweza kujua ilikuwaje na kwa nini pia aliandika. Alianza hivi, aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini alisema, yani kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki lakini bado hujafikia hatua kumiliki gari aina ya Range Rover, na kwamba usiongee na mimi kabisa. Kumbuka Range Rover ni moja kati ya gari ya watoto wangu, wanawake zangu, nikimaanisha kwamba yani hujafikia hata level, hujawahi kufikia hata level ya watoto zangu, ya wake wangu. Inaonekana mtu yoyote ambaye anamiliki Range Rover hapa mjini ni kama mimi ndo mtu ambaye nimemuinspire. Na najua namaanisha baby gani. Konde anasema anajua mnajua anamaanisha baby gani. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha na kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii pia naisogeza kwa ajili yako, na najua pia tayari na wewe umeipokea vile vile. Niambie tu kwa njia ya comment hapo ni maoni yako ambayo unayo juu ya hili ambalo amelizungumza, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusukuma stories zingine ambazo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.